Kupitia page yake ya Instagram, G NAKO amethibitisha kuja kwa kolabo baina yake yeye pamoja na Zuchu. G NAKO ameweka kionjo cha ngoma hiyo na kuandika, ndugu zangu, naomba niwakaribishe kwenye peji zangu za digital platform saa 6 usiku. Hii ngoma ni yetu featuring Shemela la Dunia Zuchu, inaitwa Hapo. So track hii itakuwa inaitwa Hapo. Ameweka hashtag ya hapo hapo hapo, lakini pia akaweka na hashtag ya baila baila, na amesema kwamba amemshirikisha shemeji la dunia. Tufahamu kwamba kuna ushikaji baina ya G NAKO pamoja na Diamond Platnumz, na ndio maana aliweza pia kufanya kazi ile ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwa upande wa G NAKO. Na Zuchu ni mke wa Diamond Platnumz. So tunasubiri kuona kazi ya G NAKO na shemela wake, lakini kwa kionjo hichi ambacho G NAKO amekiweka hapa kwenye page yake ya Instagram, comment zimekuwa ni nyingi sana. Wasanii na mashabiki mbalimbali wameweza kuonyesha kwamba wana hamu ya kupata wimbo huo na kuonyesha kwamba huo wimbo ni mkubwa. Sasa hicho ni kionjo, siwezi kukishare hapa kwa sababu ya masuala ya copyrights. Ukipita kwenye page yake ya Instagram G NAKO utakipata. Nimeona msanii Dulla Makabila amechukua kionjo hicho na kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuandika, msitoe wimbo, hiki kipande kinatutosha, akamtagi pale G NAKO pamoja na Zuchu. Lakini pia nikirudi kwenye comment mbalimbali kwenye posti hii ya G NAKO, wasanii wengi sana wameangusha comment zao hapa. Nimeona comment ya kwake Louis ameandika we baba, lakini pia nimemuona Whozu anasema wara, kaeka emoji za fire. Lakini pia nimeona comment ya kwake Kim Kaindo, huyu anahusika na digital platform za wasanii wa Wasafi, amesema hatimaye, akanyosha mikono na kuweka emoji ya fire. Nimemuona huku Motra the Future ameandika mambo mbaya, hilo unapiga hapo brondo linaitwaga uno la uzazi kama ulikuwa hujui. Nimemuona mtangazaji hapa Mbaba VC anasema bila kupinga ni hit, akaweka emoji ya fire. Jabiri Saleh the Realist ameweka fire na kuandika wara. So hawa ni baadhi ya watu ambao wametoa komenti zao, lakini pia mashabiki wengi huku wameweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema wara, shemeji yako umepunguza mabuno kabisa, usitufanyie hivyo. Anazungumzia hii video ambayo G NAKO ameiweka hapa akiwa anacheza na Zuchu. Kwa hiyo anasema kwamba amepunguza mauno kwa sababu ni shemeji yake. Mwingine anamwambia we msogelee uone urafiki na Komando Kipenzi unaisha. Huyu mwingine anasema another banger. Wengine wanasema penyewe hapo, emoji za kucheka na vitu kama hivyo. So hicho ndicho ambacho kinaendelea. Tunasubiri kuona ikifika saa 6 za usiku hii ngoma ikitoka itakuwa hit kama wengi ambavyo wanatabiri, au wewe kwako unaonaje? Tupisha maoni yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti. Mcheki Instagram kwa jina la SadiTZ_official.